HALMASHAURI YA MADABA iliyopo wilaya ya Songea mkoa wa Ruvuma leo imezindua chanjo ya Uviko 19 na kushuhudia viongozi wa serikali pamoja na wananchi wakishiriki zoezi hilo ambalo liliongozwa na mbunge wa jimbo hilo Mheshimiwa Dr. Joseph Kizito Mhagama. Akizindua chanjo hiyo, mbunge wa jimbo hilo Mheshimiwa Dr. Joseph Kizito Mhagama amesema serikali imekuwa na mapenzi makubwa kwa wananchi wa Tanzania na ndio maana imeamua kuleta chanjo hiyo. Hivyo amewataka wakazi wa jimbo la Madaba kuhakikisha wanachoma chanjo ya Uviko 19 kwa kuwa chanjo hiyo ni muhimu sana, japo ni hiari kwa wananchi kuchoma chanjo hiyo.
Kwa chanjo hii ni muhimu sana sana sana, japo ni hiari, lakini ni muhimu sana. Na mimi nitamani sana tunaposema chanjo ya COVID-19 ni hiari, tuongeze na neno muhimu. Ni hiari lakini ni muhimu sana. Na kwa Madaba nadhani tuchukulie hivyo kwamba hii chanjo ni hiari lakini ni muhimu sana. Mimi nisingeamini kwenye chanjo hii, nisingeweza kumleta mama yangu mzazi. Nimekuja na mama yangu mzazi kwa sababu nina imani na hii chanjo. Mheshimiwa Rais asingekuwa na imani na chanjo hii, asingechoma mwenyewe, lakini amechoma chanjo hii. Mheshimiwa Waziri Mkuu amechoma chanjo hii, na juzi mkuu wetu wa mkoa amechoma hii chanjo. Kwa hiyo tunaposema hiari, tusisahau kuongeza neno muhimu. Kwa wanamadaba tujiongezee neno hiari lakini muhimu, kwa maana litatusaidia.
Akiongea wakati wa uzinduzi wa chanjo hiyo, Theophane Mlelwa ambaye ni mwenyekiti wa halmashauri ya Madaba amesema wananchi waache kusikiliza maneno ya upotoshaji kuhusiana na chanjo hiyo.
Watu wanaambiwa mfike mpate kwanza elimu ya swala hili, watu hawatamani hata kufika. Kumbe hawakusema lazima, wanasema tupate chanjo kwa faida yetu wenyewe. Na ndugu zangu wananchi wa Madaba, kama tutakuwa tunamsikiliza kila mmoja, huwezi kupata jibu sahihi. Mnatoka kufikiri mara moja tu kwamba inawezekana wapi wananchi wote wa nchi hii wachanje hafu tuwapoteze, inawezekana wapi? Ni jambo dogo tu la kufikiri, unafikiri kidogo sana. Lakini kuna watu wanafikiri sana, nasema ngoja kwanza muanze nyinyi. Maelezo tuliyoyapata mtaani kwamba hebu muanze nyinyi alafu tunafuata sisi. Sasa sisi tunaanza leo. Sisi tuliokaa hapa mbele tutaanza leo. Na wengine wapo tayari wataanza leo.
Na baadhi ya wananchi wa Madaba ambao wamepata chanjo hiyo wameshukuru serikali kwa kuwaletea chanjo na wamesema kwa sasa watakuwa na amani baada ya kupata chanjo hiyo, na wamewataka watu wengine ambao hawajapata chanjo waende kwenye vituo vinavyotoa chanjo hiyo ili waweze kupata chanjo.
Kwa majina anaitwa ni Anita Max Makota, ni afisa maendeleo ya jamii katika halmashauri ya wilaya Madaba. Mimi naiona chanjo ni nzuri. Kwanza kabisa nimefarijika kwa sababu ni fursa ya kipekee ambayo serikali imetoa na sio ni ya hiari na ni muhimu vile vile. Kwa hiyo imeleta fursa ambayo itatupelekea kwa namna moja au nyingine tuweze kuondokana na hii hali nzima ya ugonjwa wa corona. Mimi napenda kuambia wananchi wasiogope kwa sababu chanjo hii ni chanjo salama kabisa na ni chanjo muhimu kwa wao wenyewe na kwa jamii nzima.
Alex Pancras Nyigu, na nina umri mrefu, wamesema miaka toka miaka 50 au 60 kwenda juu. Mimi na miaka 88. Sasa nikaona na homa homa kila saa nakuwa nazo, nikaona bora nichanje. Anawaambia wasiogope, chanjo ni chanjo tu, mbona meno ndio tunang'oa.
Pia katika uzinduzi wa chanjo, wanafunzi wa shule ya sekondari ya Madaba walihudhuria ikiwa ni lengo la kujifunza na kupeleka ujumbe katika jamii.
Kwa majina naitwa John Gervas Mushi, ni mwanafunzi wa kidato cha tano Madaba Sekondari. Kwanza kabisa tunaishukuru serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kwa kutuletea elimu siku ya leo. Sisi kama wanafunzi tumeweza kupata elimu kuondokana na ile taharuki iliyokuwepo, wanafunzi kukimbia kimbia, kuhisi labda ni lazima kupata chanjo. Hapana, tumeweza kupata elimu, tumeelewa namna chanjo inavyotolewa, na kwa sisi muda wetu bado, lakini tumeweza kuona watu wamepata chanjo na bado wapo kawaida, wapo comfortable, na tuna support serikali yetu, na sisi muda wetu utakapofika tutajumuika na wengine kwa ajili ya kupata chanjo. Elimu ya leo Tutaenda kuitumia tutakaporudi nyumbani, tutaelimisha wazazi na watu wengine ambao bado hawana ile, bado wana hofu na wanaogopa juu ya masuala juu ya chanjo ya corona. Elimu tuliipata leo tutaenda kuitumia kuwaelimisha ndugu na jamaa waliopo mitaani ambao bado wana hofu na hawajapata elimu juu ya swala ya chanjo ya corona.
Pia tufuate Instagram, Twitter na Facebook kwa jina Toka Zamani TV. Pia usisahau kulike na kusubscribe YouTube channel ya Toka Zamani TV. Mimi ni Newton Ndenda na hii ni Toka Zamani TV.